Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deus Sangu amewaaga Watanzania 400 ambao wanaenda kufanya kazi katika mataifa mbalimbali katika nyanja mbalimbali ikiwemo udereva, useremala, kazi za ndani na nyinginezo, kuhakikisha wanafuata maadili ya Kitanzania. Lakini pia waziri ameongelea baadhi ya tuhuma ambazo zimekuwa zikiwepo kuhusiana na baadhi ya watu ambao wanaenda kufanya kazi nje ya nchi kunyang'anywa passport pale wanapofika katika sehemu ya kufanyia kazi. Na haya ndiyo yalikuwa maagizo yake.
Na hivi leo kipekee tumewaaga vijana wapatao 400 ambao wanaondoka kwenda kufanya kazi katika nchi mbalimbali zikiwemo nchi za Falme za Kiarabu na nchi baadhi katika bara la Ulaya ikiwemo Ujerumani, Denmark na pamoja na nchi nyingine zilizopo bara la Asia. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo jambo hili amelipa mkazo. Katika kipindi cha kampeni aliwaahidi Watanzania kwamba atapambana kutafuta fursa za ajira kwa vijana, ajira ndani ya nchi na nje ya nchi. Na kumekuwa malalamiko mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba baadhi ya Watanzania wanaenda kufanya kazi nje wanapitia changamoto za manyanyaso. Kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, na kwa kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeweka mipango madhubuti, taratibu na sheria kwanza za kuwaratibu mawakala wanaohudumia ajira za nje. Kwa hapa Tanzania tunao sasa takribani mawakala 146. Zamani mawakala hawa walikuwa wanafanya shughuli kwa kujiratibu wenyewe. Ukishawapa leseni wanaenda kufanya shughuli, lakini kwa sasa chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, tumeweka utaratibu madhubuti. Kwanza tumeweka masharti ni namna gani wakala anabidi amhudumie kijana yule ambaye yeye anamsimamia kama wakala. Na wale mawakala ambao wamekuwa kikiuka usharti na mataratibu yaliyowekwa, tumehakikisha kwamba tunachukua hatua kali za kisheria. Mpaka sasa kwa kipindi hiki hatuna kesi yoyote ya vijana wa 8404 walioenda nje waliolipata kutokana na changamoto yoyote kutokana na madhubuti uliowekwa. Kwanza tuna darasa maalum, tuna mtaala maalum wa kuwafundisha mambo wanayotakiwa kuzingatiwa, ikiwemo haki zao, haki za kimkataba, wajibu wao na wajibu wa mwajiri. Kwa vijana wote wanaondoka wakiwa na uelewa mpana juu ya nini wanapachopaswa kufanya, wajibu wao kama vijana, lakini wajibu wa mwajiri wao. Lakini pia tumeweka utaratibu sio utu wa kuhakikisha na sisi wizara tunakuwa na kopi ya mikataba ile. Kwa hiyo tunajua kijana anaenda nchi fulani, mwajiri ni nani, na huyo mwajiri tuna wajibu wa kuwa na mawasiliano naye ya moja kwa moja. Kwa hiyo zile habari za zamani kwamba vijana hao wananyang'anywa passport, vijana hao wananyanyasika, kwa utaratibu tulioweka sasa itakuwa ni historia. Kwa vijana wote watajikuta wako chini ya mikono salama. Lakini Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano inafanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Mambo ya Nje. Wizara ya Mambo ya Nje imekuwa wadau wakubwa na tunashirikiana vizuri. Tunahakikisha kwamba balozi zetu huko vijana wanakoenda wanakuwa na taarifa za vijana hao na wanafanya kazi kwa mwajiri yupi, na mabalozi wamekuwa na utamaduni wa kukutana na vijana hao, kuzungumza nao, kuwaelekeza kwamba watakapopata changamoto yoyote balozi ziko kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa kipindi chote hiki, kwa ajira hizi ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezizalisha ndani ya muda mfupi, hatujapata changamoto yoyote. Mabalozi wamekuwa karibu na sisi. Tunapopata ziara ya kwenda kutembelea huko kama waziri, tunakutana pia na ndugu zetu wanaofanya kazi huko nje ya nchi, tunaendelea kuwaelimisha na kwa kweli imekuwa na manufaa makubwa sana. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaendelea kukilifurahia katika huu mchakato wote ni namna ambavyo sasa hata wenzetu ambapo tunawapelekea kazi, tunasema receiving countries, nao wamekuwa na uelewa ule wa kuwadhibiti wale wasioenenda, kwa sababu tayari ilikuwa imeleta picha mbaya kwamba kazi za nje nyingi hasa katika maeneo fulani zilikuwa za unyanyasaji, nao wameamka. Na ndio maana kwa mashirikiano hayo hayo nchi za Falme za Kiarabu, Gulf countries, wana mkutano mkubwa wanakuja kujadili, unakufanyika kufanyika mwezi wa 10 hapa nchini Tanzania, na mjadala mkuu utakuwa ni namna ya kazi zenye staa. Na sisi kama nchi tuna programu ya tatu ya ILO ambayo inahakikisha kwamba Decent Work Program number 3, ambao ndiyo maelekezo pia na makubaliano tuliyokubaliana kwa Shirika la Kazi Duniani tunazingatia. Pia na nchi zote hizi zinahakikisha kwamba zinazingatia kazi zenye staa.
Kwa mikataba na usimamizi wa mikataba ndio jambo kubwa ambalo tumelifanya kama serikali, lakini kuwa karibu na vijana hawa, na wakala pia anawajibika kuwa karibu na vijana huu tangia anapoondoka mpaka mkataba wake unapoisha. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali na vyombo mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaendelea kuwa salama. Kama ambavyo nimekueleza mpaka sasa, chini ya utaratibu mzuri tulioweka, vijana wa Kitanzania wanaenda kufanya kazi nje wako salama.